Kwa unasikia mjomba? Karibu sana Mbeya. Karibu sana. Sunaona kutoka stendi mpaka hapa Isanga sio mbali sana. Hatujachelewa, si umeona? Ulijua tutachelewa? Sio mbali. Tumeshafika, ni hapa tu. Sawa. Karibu mjomba.
Asante.
Karibu sana mjomba.
Asante.
Hapa ndo nyumbani. Karibu, karibu.
Asante.
Jisikie upo nyumbani. Karibu. Ngoja nimpigie anti yako hapa. Sijui ameenda wapi.
La kutosha kupiga simu. Tuma neno data kwenda.
Kumbe salio simu.
Mama, nyanya shilingi ngapi?
300, 200, 200, 300, 300.
Haya. Namba nyanya za shilingi 200. Kitunguu shilingi ngapi?
100.
Utakuwa na salio kwenye simu yako?
Nakopo nayo.
Hizi hapa.
Naomba nichagulie kitunguu kizuri cha shilingi 100.
Haya.
Hoho shilingi ngapi?
100.
Hoho la 100. Asante. Nyanya chungu shilingi ngapi?
Nyanya chungu 500, 200.
Namba za 200. Asante. Samahani. Halo.
Halo, mke wangu. Uko wapi? Nimefika nyumbani hapa sijakukuta.
Umefika? Ndio niko njiani hapa.
Basi wahi haraka, nina mgeni hapa nyumbani. Changamka basi. Haya. Anakuja sasa hivi mjomba, basi tukae hapa tumsubiri, anakuja sasa hivi, sawa?
Sawa.
Chukua simu yako. Sasa mjomba, nataka nikushauri kitu kimoja. Sawa?
Ndio.
Mamako kukutoa kijijini kukuleta mjini baada ya wewe kumaliza sekondari hajakosea, kwa sababu mimi ni nani?
Mjomba ni mama.
Mjomba ni nani?
Ni mama.
Ehe, kwa upo katika mikono salama. Sawa?
Ndio.
Lengo na dhumuni wewe kuja mjini ni kwamba wewe inatakiwa usome. Sawa?
Ndio.
Inatakiwa usome. Kuna chuo kipo Mzumbe hapo. Na wewe ndoto yako si tangu ukiwa mtoto si unataka uwe daktari?
Ndio.
Au nakosea?
Hapana, ukosei.
Sawa. Mimi nitakusimamia na hakikisha unasoma kweli kweli.
Sawa?
Ndiyo mjomba.
Hapa mjini usije ukajichanganya, kwa sababu ungekuwa kijijini mpaka sasa hivi tungekuwa tumepokea posa. Kwa sababu masuala ya kijijini kule mimi nawafahamu. Utahize ungaibisye pa mjini ipa. Hey, ruonzula menda. Sawa?
Ndiyo mjomba.
Uwe makini, takusomesha hapa nyumbani utapata kila kitu unachotaka wewe. Sawa?
Sawa.
Shingulyane na shukuria shinisho. Sawa?
Ndiyo.
Tumsubiri anti yako anakuja sasa hivi.
Sawa.
Hey, jamani, karibu mgeni. Sasa hizi mume wangu.
Ah, salama. Mbona umechelewa sana toka muda ule?
Samahani mume wangu, nilikuwa na rafiki yangu hapo gengeni. Nilikuwa naongea naye mambo mawili matatu kuhusu kikoba. Samahani mume wangu.
Hamna shida, fungua basi tu.
Asante. Karibu anti. Karibu, jisikie upo nyumbani. Karibu sana.
Asante.
Ingia mjomba, ingia. Liweke begi. Karibu kaka. Mke wangu, kama nilivyokuwa nimekuelekeza kwamba tutakuwa na mgeni ambaye ni huyu ni mtoto wa dada yangu. Sawa?
Ndio.
Mjomba, huyu ndo shangazi yako.
Sawa.
Huyu ni shangazi yako, lakini pia hapa nyumbani tutakuwa wanne. Nipo na mwanangu anaitwa Koleta. Na yeye ameenda kucheza kwa wenzie huko nje huko. Ehe, huyu hapa kafika. Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba za matembezi mwanangu.
Ulikuwa wapi mwanangu? Napenda kuzurura.
Nilikuwa huko kuongea kwa Aisha.
Haya, kaa hapo nikutambulishe. Mjomba, sasa huyu ni mwanangu. Naye amefika juzi tu, alikuwa Tukuyu kwa bibi yake. Sawa? Sasa wote tutakuwa naye, tutakuwa wote hapa. Sawa?
Sawa.
Tutakuwa wote hapa, nataka tuishi kwa amani, kwa uzuri kabisa. Sawa? Naye ametoka kumaliza shule sio muda mrefu hivi, naye nafikiria kumpeleka shuleni kama wewe utakavyokuwa unaenda shuleni, sawa? Ila usisahau yale niliyokuelekeza kule.
Sawa.
Hapa ni mjini. Kuwa makini.
Sawa.
Sijui kama unanisikiza vizuri.
Ndiyo.
Ukikuta kuna vitu ambavyo huvielewi, muite shangazi yako, muelekeze kwamba shangazi, kuna kitu kipo hivi na hivi, atakuelewesha. Unasikia?
Ndiyo.
Ukae makini, hapa ni mjini. Unasikia mke wangu? Huyu hapa natakia aende shuleni Mzumbe pale.
Lina, samahani kama nitakuwa naenda tofauti na unavyofikiria. Mimi nafahamu kabisa kwamba wewe na mimi tunaishi kama family friend, lakini kuna vitu ambavyo kidogo nashindwa kuvumilia. Na vile vile utanisamehe kama itaonekana na kukwaza. Sijui kama unanielewa. Kwako inaweza ikawa ngumu kidogo, lakini naamini ni kitu ambacho ni kitu cha kunielewa tu. Mimi naamini hata hivyo Lina, ninavyoongea unaelewa ni kitu gani ambacho nakitaka kwako. Endelea kula. Lakini pia vile vile Lina, mimi naamini ni kitu ambacho tunaweza tukakifanya siri kati ya wewe na mimi. Sio lazima mtu mwingine ajue. Niwe tu mkweli kwamba yani mimi Lina pamoja tunafika nyumbani kwenu, tunapiga story na kaka yako na mama. Lakini yani niwe tu mkweli, nakupenda sana sana.
Hivyo kaka, mbona unajiheshimu?
Sasa Lina, kuna siku ambayo mimi ni mara labda pengine kukutukana au kukudharau.
Hata penyewe bora yani kama mbona kama umenidharau. Mbona kama mimi yani wewe kama ni kakaangu, yani tuseme kakaangu kabisa yani.
Sasa Lina, kwani wewe na mimi tumezaliwa tumbo moja?
Hata kama tujazaliwa tumbo moja, wewe ni kakaangu, cha kwanza ni kakaangu. Unakaa na kakaangu mnaongea na kuheshimu kaka kama kakaangu na kuchukulia kama kakaangu. Siwezi nikafanya kitu cha ujinga kama hicho. Kwanza mimi isitoshe mimi ni mwanafunzi.
Siwezi nikatoka mimi na wewe, wewe ni kakaangu.
Lakini sasa Lina, kwani hapo ubaya uko wapi? Lakini si kuna njia zingine za yaani tunaweza tukazuia hata kwamba kwani wasiwasi wako ni nini?
Wewe ni kakaangu na pamoja yote, yani wewe ni kakaangu. Sasa yani nikakubalia kwa sababu wewe hapo ni kakaangu kabisa.
Sasa kakako wewe na mimi tumezaliwa tumbo moja, Lina, mbona uelewi?
Sawa, hatujazaa tumbo moja, lakini nakuheshimu kama kakaangu na ninakuchukulia kama kakaangu.
Kwa sasa tunafanyaje sasa? Ungenielewa tu Lina.
Ndoto yake huyu tangu akiwa mdogo alikuwa anapenda kuwa daktari. Sasa amemaliza sekondari, dada sasa ameamua kwamba amlete huku. Si unajua watoto kule kijijini wakikaa kidogo tu utakuta kashaolewa. Sisi kule nyumbani wana tabia ya kubeba juu kwa juu. Unaona? Kwa hiyo nimeona aje hapa tumpeleke shuleni pale Mzumbe akasomea udaktari, ila nimemwelekeza kwamba hapa mjini kama mnavyojua.
Sawa.
Kama mnavyojua hapa mjini na mengine utakuwa unaendelea kumwelekeza huko huko.
Ndio.
Kwa hiyo ndo hivyo. Mjomba, utakuwa unasikiliza anachokuelekeza shangazi yako, sawa? Sasa mwanangu, mpeleke kwenye chumba ambacho atakuwa anapumzika. Mpeleke sasa hivi. Sasa mke wangu mimi nataka nitoke mara moja.
Sawa.
Nafika hapo juu mara moja, sichelewe.
Sawa mume wangu.
Haya, sawa.
Siwezi mimi nikatoka na wewe wala kutembea na wewe hata siku moja, yani na siwezi. Kama ndio ulikuwa unafikiria hivyo, yani sintokuja kuweza kutoka na wewe. Kwanza ni kakaangu. Unakuja nyumbani kila siku nakuchukulia kama kakaangu na nakuheshimu kama kakaangu. Siwezi hata siku moja. Na siwezi nikajaribu.
Sasa Lina, kwani wewe unaona hapa tatizo litakuwa ni nini? Kwani si tunafanya siri tu, kwani lazima wajue nyumbani? Kwani wewe na mimi ni kitu gani kinaendelea?
Wewe kaka unielewi au usikii? Maanake nakuelekeza bado unazidi kuforce kitu ambacho mimi sikitaki.
Mimi si force. Sawa. Lakini nimesema kwamba si ni kitu ambacho wewe na mimi tunaweza tukafanya tu siri. Kwani tatizo liko wapi Lina? Tatizo liko wapi? Kwani tutaweka matangazo kwamba wewe na mimi tu kimahusiano?
Yaani siwezi. Kwa hiyo wewe umeninunulia na hivi hapa vitu, umeniita hapa mambo yako ya kijinga kijinga tu unaniambia. Sikuelewi maana yake ninakuelekeza bado unielewi. Unamaanisha nini?
Sasa Lina, kwani hapo tatizo liko wapi?
Yaani sikuelewi, yani bado una force kitu ambacho nimesema sitaki, bado una force. Kwa hiyo ndio umeenda umenunua na hivi vitu vyako umenikalisha hapa. Oh, sijui nini na nini nini na nini. Unajiongelesha ongelesha unabwabwaja.
Sasa Lina, kuna haja gani sasa ya kuanza kuongea maneno kama? Kwani hapo cha ajabu ni nini?
Kipo cha ajabu, wewe ni kakaangu na ninakuheshimu kama kakaangu. Wewe sawa, yaani nashindwa hadi kukuelewa yani.
Mimi kaka yako wewe na mimi bwana tumezaliwa tumbo moja, mbona Lina uelewi?
Hata kama hamjazaliwa lakini hamjazaliwa tumbo moja, lakini si mmekuwa wote mnaongea hadi sasa hivi, tokea mpo wadogo mnaongea wote.
Kwa hiyo mimi tunaweza tukaenda, sio?
Ndio.
Tuongozane. Basi unaweza kuelekeza labda kama kuna kitu cha kuendelea nacho.
Sasa wanangu, anti, mimi naondoka, naenda kwenye vikoba vyangu ko. Nyie ni watoto wa kike, nikute mmepika. Nikitoka huko nitahitaji chakula. Baba yenu mwenyewe atahitaji chakula.
Lina, naomba nielewe basi.
Sasa nikuelewe mimi nini nitakachokuelewa wewe, eti nielewe? Nikuelewe nini? Nizielewe hizo pumba zako unazoziongea hizo?
Sasa Lina, hapa pana pumba gani lakini mbona kila kitu kimeeleweka?
Au
Kwani tatizo Lina, nielewe basi, mbona vitu
wewe kaka vipi wewe? Unajiheshimu wewe? Nikuelewe nini mimi nitakachokuelewa wewe?
sasa kwani hapo tulikuwa tunaongea nini?
Tunaongea vini, unaongea nini na mimi?
Sasa Lina, nielewe basi, kwani tatizo liko wapi lakini mbona unanifanyia hivi?
Eh bwana, acha kunishika.
Mbona unashinda kunielewa lakini tatizo ni nini lakini?
Hivi wewe una akili timamu kweli?
Wewe Lina mdogo wangu unafanya nini hapa?